E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Hapa bwana, walikuwa sehemu wamechili zao hapa, naona na nini, mapenzi mahaba kwao ni motomoto. Unaona bwana, kwao ni motomoto. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Watu bwana wameunganisha na aka kangoma.
Mnamaliza mika, mnamaliza utundu, yule kwangu hapatoki, hata mumpe mkuu.
Haya bwana, so hapa wameposti hiyo video hapa wakiwa kwenye moja na mbili mitikasi za hapa na pale, Zuchu pamoja na mwanaume wake natural kabisa hapa. Hapa hawajatumia filter, hawajatumia nini wala nini. Na hapo yakaja akasema pia kwamba mfano wakiambiwa mfano wakiwaambia mumchagulie jina la mtoto linaloanzia na herufi Z, hasa kwamba mtawapa jina gani? Mfano wakiwaambia mwachagulie jina la mtoto linaloanzia na herufi Z, mtawapa jina gani? Yakaja akasema Zuchu amefanya Mondi tumuone ni wa kawaida sana. Huyu dada sijui kafaulu vipi kumshusha Diamond brand yake. Yakaja akasema naenda ukampandishe kama unaona Zuchu kamshusha baba mkubwa na unatumia filter. Sawa kwamba style up. Style up bwana. Filter ziwaachie watoto wa miaka 16. Excuse me. Yakaja akasema pia kwamba imenibidi nikaangalia posti zake kwanza, la mimi nimecheka kweli kweli. Yakaja akasema kwa kweli. Yakaja akasema nimewaza hata mimi hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba wewe ndo huna kabisa hiyo brand, lakini Mondi ndo anazidi kupanda tangu awe na Zuhura na ametulia hasa, anawaza biashara na pesa. Yakaja akasema tena brand ya Mondi imepanda saa ana chagulia kwamba unachagulia mwanaume pa kulala. Yakaja akasema kwa kweli tatizo akiongea au kweli hawapendi. Kwamba tatizo ukiongea ukweli hawapendi. Yakaja akasema ametulia kweli bwana. Yakaja akasema kwamba kaipandisha wewe. Kwa sababu kwamba yani wewe ndo unaona Zuchu, yani wewe ndo unamuonea wivu Zuchu na ni mwanaume. Da. Yakaja akasema kwamba umeongea ukweli ila kuna mbwa koko wa Kijapani watakuchamba. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bwana sitaki, mbona ngozi mbaya sana. Yakaja akasema ndo nzuri kinyume chake. Yakaja akasema wewe umezoea kujichubua ndio maana unaona black beauty kama huyo roho inakuuma. Yakaja akasema yani hii mijibwa inanichukizaga. Zuchu kwa uzuri wake wa asilia na hatumii nguvu nyingi kama wao, kutwa mara China mara Uturuki ka. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri alafu ana baby face hata zeki. Kwa sababu kwamba kabisa ni pisi kali mno. Kwa sababu kwamba sema Mondi bwana anachompendea Zuchu ni hana mambo mengi. Alafu ni kadogodogo. Yakaja akasema pia kwamba ni mradi. Yakaja akasema kweli kabisa Diamond yupo kikazi, anaangalia maslahi. Wala wakati huo akaamua kumteka kwa kumraghai kuwa anampenda. Ni kweli anaingiza pesa nyingi kupitia yeye, wako wanaopendwa bwana. Yakaja akasema Mondi anazidi kufifia kwa kweli, Zuchu noma sana. Yaani nao Diamond Platnumz namuona wa kawaida. Kwa sababu kwamba tena ndo anazidi kukua tajiri. Hasa kwamba umeona wewe unaona amefifia. Yakaja akasema wewe naye kwenda huko, ulitaka adeti na wewe, mbona na wewe pia ni mbovu, bora hata Zuchu. Yaani midada mengine bwana, sijui ipoje, ni mtu libovu lakini kutoa wenzake kasoro sasa halijambo. Yakaja akasema kwamba watu hakiki zao mjini. Yakaja akasema kwamba Zebedayo. Yakaja akasema pia kwamba Zejath. Hapa maana yake nadhani wameanza kutoa lile jina ambalo wameambiwa kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwaambia mwape jina ambalo linaanzia na Z mtoto wao ili wamuite mtoto wao mtawapa jina gani? So hapa anasema atawapa Zejathi. Huyu akaja akasema Zebedayo.
Yakaja akasema kwamba zumbukuku kwa sababu kwamba Zebeda ziada. Yakaja akasema kwamba amesema kwamba mimi nitampa zawadi kwa sababu kwamba aliimba wimbo matusi, sahii anaomba msamaha. Zuchu nyie akishikana na Diamond akili ziko chini, kwa sababu kwamba hatimaye mbona kama dada kanyoa. Yakaja akasema pia kwamba Mondi, hii kapo inakufaa sana. Yakaja akasema naona katoa bleach bwana. Yakaja akasema hasa Mondi hapo kwamba hasa Mondi hapo ana sexy nini? Jamani. Yakaja akasema pia kwamba wewe rudi kwenye kugusa nywele, kwamba wewe rudi kwenye gusuka. Jamani, ndo walibasha kusuka nywele. Anasema usijiachie kama umeolewa vile. Anasema kwamba upendezi hata kidogo. So maana yake mtu akishaolewa ndo anajiachia, sio? Lakini Zuchu hapa anaambiwa bwana, usijiachie kama vile umeolewa, upendezi. Yakaja akasema hata umpe nini hamuachi, ila huyu alizani BASATA imededi eti. Yakaja akasema pia kwamba ila Zuchu bwana ni mzuri, tena wanaendana sana, wadumu inshallah, waje wafunge ndoa. Yakaja akasema kwa raha zao wapo na usingizi wa raha. Yakaja akasema hapo huyu kaka ana mangejengeje shingini. Namuona mwepesi lakini akiyavaga yale madude yake jamani, natamanigi nije nimvue. Yakaja akasema ila Zuchu bwana anachofanyia Mondi anakijua mwenyewe, alichomfanyia Mondi anakijua mwenyewe. Mondi ni wa kutulia hivi kweli? Kuna kitu jamani. Mwaka wa tatu huu hatujawahi kusikia makando kando. Kwa sababu hakuna kitu mwanaume anakipenda kama hao mademu wanaoforce mapenzi. Zuchu sisi tupo na wewe mpaka mapenzi yakuue. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba alikataa tangazo la bia, akasema yeye ni Muislamu. Je, huu mwezi umeruhusu kufanya ujinga wake anaoufanya? Okay. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.